Karibu Tuzo Online.
Wa Tuzo Online TV, tuko katika dimba la Chamazi Complex. Kilichotukutanisha hapa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya mtoano ama hatua ya awali kabisa. Wananchi Young Africans ndio wametukutanisha hii leo, wakaenda kurudiana na dhidi ya Vital. Kama unavyotazama, wananchi tayari wamejipanga kwenye mstari wakiwa wanasubiria kwenda kushuhudia mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, hapa hapa kwenye dimba la Chamazi. Unatazama wananchi Young Africans tayari wameshaanza kusogea katika uwanja huu wa Chamazi Complex. Niko na mzee wa mashuka hapa. Mambo?
Shwari, inakuwaje?
Kuna dada mrembo.
Unajua dadangu, mfipa mwenzangu. Tunajua sisi wana Yanga warembo wengi. Kwa hiyo kila unayemuona hapa mwana Yanga ni mrembo. Niambie ndugu yangu.
Tumekuja hapa mchezo mwingine huu leo. Mlishinda magoli 4, leo mnakuja kwenye mchezo mwingine.
Leo tunashinda kuanzia 5 na kuendelea.
Mnataka hela za mama?
Yaani sisi tunazitaka yani ujue mama afilisiki kwanza. Kwa sisi tunataka tufikishe idadi kwamba hata siku nyingine watu wanapotaka kuja kukutana na Yanga waseme kwamba hii sio kipimo chetu. Kipimo yani ujue itafikia mahala hii Yanga inakuendea, itafikia mahala kusema kwamba wapeni tu ushindi. Yaani Yanga inakuendea itafikia mahala kusema wapeni tu ushindi. Yaani sisi tunapewa ushindi, sisi tunaondoka.
Wanasema leo tunaweza tukashuhudia hat-trick leo uwanjani.
Kwa sababu ukiangalia sasa yani kuna watu wachezaji wetu kuna kitu wamejifunza, wamesema kwamba ile mechi tuliwakosa kwa tulikuwa tunaonea huruma kwa sababu tulikuwa tuko ugenini. Sasa leo tuko nyumbani Tanzania. Kwa na imani kwamba tutafanya jambo ambalo litafurahisha wananchi wote wa Tanzania na wana Burundi pia. Kwa sababu ukiangalia wana Burundi wote wanafurahia Yanga kukutana, kwa sababu tumemsikia msemaji wao amesema kwamba Vital na Yanga ndo dabi iliyopo, sio ya Simba na Yanga, kwa sababu wao wamefunga magoli machache, Simba kafungwa magoli mengi.
Lakini wananchi hamwezi kuwa na huruma, labda mkarudi rudi nyuma.
Shida ni kwamba kitu kimoja, huruma sisi tulishaiacha toka Aviki. Yaani tukishafika hapa tumekuwa na akili nyingine, ila tukiwa tuko Aviki tunakuwa na huruma. Ila tukifika hapa akili ina change kabisa, huruma yote tunaiacha. Na ndio sasa hivi mtindo ambao tulishaanza kuutumia sasa hivi wana Yanga. Wachezaji wa Yanga washajua kabisa kwamba busara sisi hatutaki kwa kipindi hiki. Sisi tunataka kwamba kuweka kipigo cha umbwa mwizi.
Wiki hii Clement Mzize amekuwa mjadala sana kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya ofa kadhaa kuonekana kwamba kuna vilabu kadhaa vinamhitaji ofa ya Clement Mzize. Kipi neno lako kwa mchezaji wenu, mnatamani aondoke kwa faida?
Foleni ya kwanza ilikuwa ni nje kabisa ya dimba la Azam Complex, lakini na ndani pia foleni ya wananchi kubwa wakiwa wanaelekea ndani ya uwanja. Ni mapema lakini wale ambao hawapendi usumbufu wa nje ya mageti kama ambavyo unajua wao leo hii wanaita siku ya ufunguzi, sherehe za ufunguzi wakienda kuzifanya kwa maana ya ufunguzi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Walikwisha cheza mchezo wao lakini wanasema huu ndio mchezo ambao kwa baraka za Kafu na wao wanaamini kwamba ndio mchezo wa ufunguzi, wakisema wamepewa ruhusa maalum. Foleni hiyo ya wananchi ambao kwa wingi wao wapo tayari kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yao hapo baadaye itakapokuwa ikivana na Vital ambao tayari wapo nyuma kwa mabao 4 ambayo wananchi waliyapata wakiwa ugenini na leo wanakuwa nyumbani. Hapo nyumbani mechi zote zimechezwa hapa, lakini mechi ya kwanza Vital ndiye ambaye alikuwa mwenyeji na leo wananchi wao ni zamu yao kuwa wenyeji wa mchezo dhidi ya Vital O. Unaweza kuandika kwenye maoni yako, unaona mambo yatakuwaje siku ya hii leo? Nani ana nafasi ya kupata ushindi kati ya wananchi na Vital O? Tuandikie maoni yako hapo chini kwenye comment.
Clement Mzize ambaye ni mchezaji wenu, maneno yamekuwa ni mengi sana na ofa zikionekana kwamba anahitajika na moja ya vilabu barani Afrika. Tuambie maoni yenu yapi, mnatamani kumuona Clement Mzize anaenda kupata changamoto mpya au mnaungana na Ally Kamwe ambaye anasema na nyie hizo fedha ambazo vilabu vingine vinatoa hata nyie mnazo?
Ujue ukisha kuwa kwenye klabu bora lazima kwamba maneno yawe mengi. Mimi na imani kwamba uongozi unajua wao kipi wa kitu gani wanakifanya, unasikia? Kwa sababu mimi kama mimi kazi yangu ni moja. Mimi kazi yangu mimi ni kufanyaje? Mimi ni kukata kadi yangu ya wanachama na kuiangalia Yanga yangu inafika wapi. Masuala ya usajili na masuala ya kuuza mchezaji, nadhani kwamba sisi tumechagua viongozi walioko sahihi ambao wanasimamia medani zetu na kuona kwamba kama wataona kwamba ofa iliyokuja kwamba inasui kuchukuliwa Yanga Afrika, ina maana wanaweza wakafanya hivyo. Ila wakiona kwamba bado tunahitaji na Mzize, ina maana kwamba tutabaki kuwa naye kwa sababu tuna mashindano mengi na ahadi yetu sisi wana Yanga ni kufika katika fainali ya klabu bingwa. Kama sio kuchukua ubingwa ila kufika fainali. Kwa sababu masuala ya kufika robo, sio nusu, sio ngapi, sisi tunataka tuvuke lengo hizo. Kwa hiyo na imani viongozi wao ndo wanajua kitu gani wanachokifanya. Mimi ni mwanachama wa Yanga Afrika ambao kwamba mimi naangalia swala langu la kadi, nimelipia kadi yangu au kama sina kadi nimekata kadi yangu. Je, wanachama nani, uongozi umefarijika kutokana na mimi? Kwa ndo kitu ambacho kwamba mimi nataka nifanyeje, ambao mimi nataka nikifanye. Lakini ukisema kwamba si masuala ya kumuuza mchezaji na kumnunua mchezaji, uongozi unaotusimamia sisi ndo unaojua taratibu zote.
Wewe maoni yako ni yapi?
Maoni yangu kwamba nasema uongozi wao ndo wanakaa wanaangalia kwamba je, bado tuna mahitaji naye au hatuna mahitaji naye. Kama mahitaji bado yapo ya Mzize, na imani kwamba tuendelee kuwa naye kwa sababu sisi hadi yetu ni kufika fainali ya klabu bingwa.
Shukrani sana.
Asante, asante, nashukuru.
Wananchi wakiwa wanaendelea kuingia ndani ya dimba la Azam Complex, foleni hiyo ikionyesha wananchi wapo tayari kwa ajili ya kwenda kushuhudia burudani kwa mchezo wa hii leo dhidi ya Vital Club kutoka Burundi. Msemaji wao akiwa amekuwa gumzo kweli kweli nje ya uwanja. Je, watafanikiwa kama ambavyo wao wamekuwa wakijiamini kwamba wataendelea kuwa katika kiwango bora na kufanikiwa kurejesha mabao yale ambayo wamefungwa, au mambo yatakuwa tofauti? Ni jambo la kusubiri kuona mpaka hapo baadaye mechi ambavyo itaenda, kama wananchi wataendelea kupata ushindi wa kishindo au mambo yatabadilika na Vital O kupata ushindi ambao wanatamani kupata hapa Tanzania. Wananchi ndio hivi wameanza kuingia ndani ya viunga vya Azam Complex na foleni hiyo ikiwa kubwa kwelikweli, na bado mapema tu kwa ajili ya kuelekea katika dimba la Chamazi. Mechi ni saa 1 na unaona utaratibu hapo namna ambavyo mambo yakiwa yanaelekezwa kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekwisha jitokeza hapa wakiwa wanaingia ndani ya dimba la Azam Complex, uwanja ambao Yanga wao wamekuwa wakiutumia mara kadhaa na wanaona wana bahati nao zaidi wakiwa wanapata matokeo chanya zaidi.